إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah jalla wa ala. Na taqwa Allah azza wa jalla wasiyatu Allah lil awwalin wal akhirin. Jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake ndio usia wa Allah tokea watu wa mwanzo na waliokuja baadaye. Yaqulu Allah subhanahu: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu kabla yenu, ikiwakusudia Mayahudi na Manasara, na nyinyi pia umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuhusieni ya kwamba mcheni Allah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakufuru mkakengeuka, basi mfahamu kwamba hamtompunguzia chochote Allah katika ufalme wake na utukufu wake, bali mtazidhuru nafsi zenu, kwa sababu ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nasu ibadallah, leo katika khutba yetu na makamu hii fupi tutazungumzia utukufu na ubora wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam na uwajibu wa kufuata mwenendo wao. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili atufikishie sisi ujumbe, lakini akamchagulia watu maalumu ambao alizijua nafsi zao na utakasifu wao wa nyoyo zao kuwa ni watu wanaostahiki kusuhubiana na mtume wake alayhi salatu wassalam, ni watu wanaofaa kuibeba risala aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha katika umma pasi na kufanya khiana. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha nadhara fi qulubil ibad, hakika Allah alitazama katika nyoyo za waja, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira qulubil ibad, Akaukuta moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo uliokuwa mtakasifu na mbora kuliko nyoyo za waja wote. Fabta'athahu birisalatihi, akamtumiliza kwa ujumbe wake. Fastafahu linafsihi, akamchagua yeye mwenyewe. Fabta'athahu birisalatihi, akamtumiliza kwa ujumbe wake. Thumma nadhara fi qulubi alibad baada qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha akatazama katika nyoyo za waja baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajada quluba ashabihi khaira qulubi alibad, akazikuta nyoyo za maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ndo nyoyo zilizokuwa bora na takasifu kuliko nyoyo za waja wote. Faja'alahum wuzaraa nabiyyi, akawafanya kuwa ndio mabalozi na wasaidizi wa kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wasaidizi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yuqatiluna ala dini, wanapigana juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, lolote waliloona waislamu hao ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni jambo jema katika dini ya Allah, basi hilo lishapita kwa Allah kwamba ni jambo bora, kwa sababu wao hawakusanyiki katika uovu wala hawakubaliani katika jambo ovu. Wama raau sayi'an fahuwa inda Allahi sayyi, na lile waliloona kuwa ni jambo baya, hilo tayari kwa Allah ni jambo baya. Hao ndio masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewazaki na kuwatakasa, bali zimekuja ayat za kuelezea wasifu wao maswahaba kana kwamba si wanadamu kama sisi, kwa namna walivyoishughulikia dini ya Allah na kuitetea qalba wa qaliba, ndani na nje. Hawakuogopa lawama za wenye kulaumu, bali wao lile ambalo lilikuwa likienda kinyume na dini hawako tayari nalo, hata kama litafanywa na ndugu, wazazi na yeyote katika wanadamu ambao au watu ambao karibu nao, muda wa kuwa limekhalifiana na dini ya Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao hawakuwa tayari nalo. Walisimama kidete katika kuitetea dini ya Allah jalla wa ala mpaka imekuja kutufikia sisi watu wa mji huu wa Tanga na ulimwengu mzima wakaujaza Uislamu, kwa sababu ya kile walichokifanya katika juhudi ya kuibeba dini hii na kuisimamia sawa sawa na kuifanyia nashri, kuisambaza katika umma. Allah jalla wa ala akielezea wasifu wao katika Qur'an, katika suratul Fath aya mwisho, yaqulu Allah ta'ala, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, na si wengine ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa ala ra'sihim Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na akiwa juu yao Abu Bakr as-Siddiq, mbora wa wanadamu wote baada ya ubora wa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, tokea Allah amemuumba Adam alayhi salam mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kutokea mtu aliye bora na mtakasifu wa moyo na mafunzo ya Uislamu na dini ya Allah baada ya manabii wa Allah jalla wa ala kama Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha wale 10 waliobashiriwa janna, kisha wale waliombai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'atu Ridwan, na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna watukufu kama hao. Allah anasema walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali mno dhidi ya makufar, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Miongoni mwa nembo zao walizotajwa katika Taurat ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, tarahum ruk'an sujadan, utawaona wao hali ya kurukuu na kusujudu. Wanafanya hayo si kwa sababu ya kutaka mambo ya kidunia au ili awaone Mtume sallallahu alaihi wasallam awapende au amridhishe mtu fulani na allan. La, Allah ambaye ni asdaqu wa man asdaqu min Allah qila, hakuna mwenye mazungumzo ya kweli kuliko Allah jalla wa ala. Anaelezea kwamba watu hao yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, Wanafanya hayo yaliyotajwa kwa sababu wanatafuta fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zi katika nyuso zao kwa sababu ya athari ya kusujudu. Utawaona ni watu wanang'aa nuru yao kwa sababu ya kusimamia mafunzo sahihi yaliyokuja katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio wasifu wao uliotajwa katika Taurati ya Musa alayhi salatu wassalam, juu ya kuonesha ubora na utukufu wa masahaba. Washatajwa katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa maana ya kwamba Nabii Musa alayhi salam alijua kwamba kuna watu watakuja hao katika zama za mwisho watakaomnusuru mtume bora kuliko mitume wote, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alama zao ni kadhaa wa kadhaa. Wa mathaluhum fil injili kazar'in, na wasifu wao uliotajwa katika Injili ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa shuke lake, faazarahu, ukalitia nguvu, fastaghladha fastawa ala suqi, ukanenepa ukalingana sawasawa juu ya shina lake. Yu'jibu zurra', unawafurahisha wakulima wakiutazama mmea ule namna ulivyostawi, wakulima wanafurahi. Nao huu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiwatazama masahaba na ule ubora wao na namna walivyokuwa na jiddi na jitihadi katika jambo la dini yao, wakijifunza na kuieneza dini ya Allah jalla wa ala, na watu wakiingia kwenye Uislamu afwajan, makundi kwa makundi, kwa sababu ya vile walivyosimama hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni kama mkulima mwenye mazao hayo, akiyatazama anatarajia mavuno mazuri ambayo yanatarajiwa kwa mkulima yeyote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mkulima na mazao yake, akiwatazama anajua ustawi wa Uislamu namna utakavyoenea hata kama ataondoka alayhi salatu wassalam. Lakini Allah ametoa mfano huo liyaghidha bihimul kuffar, ili awatie chuki kupitia hawa masahaba makafiri, wakiwatazama namna mwenendo wao kushikamana na dini yao kisawasawa na umadhubuti waliokuwa nao katika dini, wanakasirika na kuchukia. Na hapo ndipo wanaosema wanaochuoni kwamba hakuna yeyote anayewachukia masahaba isipokuwa huyo ni kafir, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullahu ta'ala anasema, idha ra'aita ar-rajul, utakapomuona mtu yeyote yantakisu ahadan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamtia dosari na kasoro yeyote katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fa'lam annahu zindiqun, fahamu kwamba mtu huyo ni mzandiki. Mzandiki ni mwovu kuliko munafiki, kwa sababu anaujua Uislamu na kujifunza Uislamu kwa lengo la kuuchimba ndani na kuuharibu. Huyo ni mzandiki. Kwa hiyo ukimuona mtu anawatukana maswahaba na kuwasema vibaya, fa'lam annahu zindiqun, lianna alqur'ana haqqun au lianna ar-rasula haqqun, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haqq, anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam indana haqqun, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni haq, wal qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haq, wa inma adda ilaina hadhihi sunan, na kwa hakika hapana vingine waliotufikishia mafunzo haya ya Uislamu sahihi ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai zanadiqa, na hawa mazandiki hawa, yuriduna an yajrahu shuhudana, wanakusudia kuwajeruhi hawa mashahidi wetu, liyajrahu alkitab au liyubtilu alkitaba was sunna, lengo lao ni kukibatilisha Qur'ani na Sunna. Kwa sababu mtu akishasikia kwamba Abu Bakari la'natullahi alayhi, huyu Umar huyu na Abu Bakar walitapeli utawala wa Ali, walikuwa matapeli hawa, wanafiki hawa, walikuwa wanamfanyia khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi atajenga thika ya Uislamu ambao wameupokea hawa mabwana wakubwa? Bila shaka atauvunja Uislamu wote. Kwa hiyo hawa Shia Rafidha na mfano wao, alladhina yasubbuna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hum zanadiqa, ni mazandiki hawa. Lengo kuu ni kukibatilisha kitabu cha Allah, ili ukitaja aya wasikukubali watu, waseme sikapopokea Abubakari, si Umar huyu, si Uthmani huyu, si fulani huyu, sisi hatukubali hii Qur'ani imefanywa tahrif. Haya mafunzo ya Uislamu, haya mafunzo yalikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamepotosha hawa, Uislamu utakuwa umebatilika tena. Kisha akasema waljarhu bihim aula, na kuwajeruhi kwa kuwasema vibaya watu hawa ndio istahiki zaidi. Wa hum zanadiqa, Na hawa ni mazandiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi wana kadri ya juu kabisa na fadhila za hali ya juu, na ni wajibu kwetu sisi kuwapenda na kuwaenzi na kuwataja katika manabi na mihadharat, kwa sababu wao ndio mhimili mkuu na nguzo kuu ya dini hii ya Uislamu. Lau kama si Allah kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwachagua hawa maswahaba wake walioisimamia dini ya Uislamu kisawasawa ndani nje, basi Uislamu ungeporomoka na kuharibika. Lakini kwa fadhila zake Allah akawachagua watu hawa bora wa nafsi, watukufu, wenye fadhila mbele za Allah na vyeo vya hali ya juu, kuwa ndio watakaoibeba dini hii ya Uislamu na kuifikisha katika umma mpaka ukatufikia Uislamu huu sisi leo na vizazi vitakavyokuja baadaye. Sanadi yako itakwenda katika Uislamu wako. Soma usomavyo, jua dini ujuavyo, utarudi kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sanadi. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, wakitajwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio jambo dogo, na wala usije ukakaa ukasema ah, sasa kwani si washapita hao? Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ushapita, tuzungumze yaliyopo na yajayo. Jambo la dini haliendi hivyo bila kuwataja hawa na kuwaenzi na kuelezea fadhila zao, basi watu hawawezi kuifuata dini ya haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio waliopokea mafunzo sahihi ya Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimsikiliza na wakipokea ujumbe kutoka kwake na wakaufikisha kama ulivyo, na Allah akawasifia katika Qur'an. Allah anawaahidi wote janna, kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni katika pepo. Na sisi katika misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, anna sahabata kullahum udulun, kwamba masahaba wote ni waadilifu, hata kama ilitokea kwa wao baadhi ya khalal, hilo linafutwa na mema yao, na huo ndio msingi madhubuti wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Ama yeyote atakayesema isipokuwa wale waliopata majeraha katika wao, yani wakasemwa vibaya, wakafanya jambo fulani ikawa ni kadhi kwake, hilo limefutwa na mema yake, kwa sababu Allah shawazaki katika Qur'an. Hakuna yeyote anaweza kubadilisha uadilifu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyovyote awavyo katika cheo na vyovyote awavyo katika ilmu, muda wa kuwa Allah shawazaki katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam shawazaki watu hao, sisi tunasamea kwamba ni wabora na ni waadilifu, na Allah shawasamehe madhambi yao yote yaliyotendeka wakiwa hai masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allahu jalla wa ala, la yastawi minkum, hamlingani miongoni mwenu nyinyi. Anawazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, wale waliojitolea kabla ya fathu Makkah na wakapigana jihadi fi sabilillah kabla ya fathu Makkah, ulaika a'zamu darajatan, hao wana daraja la juu kabisa na daraja kubwa, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale waliojitolea baada ya fathu Makkah na wakapigana baada ya fathu Makkah. Lakini Allah akatwambia, je, wana sifa gani hawa? Wana malipo gani haya makundi mawili? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote haya makundi mawili, alladhina qatalu ba'da alfathi, na wale waliopigana baada ya fath na kabla ya hapo, wote amewaahidi janna Allah jalla wa ala. Kwa hiyo masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wote ni katika janna. Haruhusiwi mtu kuja kutaja masawi yao kwa kuwasema vibaya na kuwasimanga, mbona fulani alikimbia vitani, mbona fulani alifanya kadha. Allah subhanahu wa ta'ala ashawasamehe madhambi yao. Wewe huruhusiwi kuzungumza kwa kuwakebehi na kuwasema vibaya. Ayuha nasu ibadallah, Al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala akielezea msingi wa Ahlus-Sunna juu ya uwajibu wa kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema rahimahullahu ta'ala, wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote miongoni mwao, ikawa twavuka mipaka kama walivyofanya Shia kwa Ali radhiallahu anhu ahlul bait, pamoja kwamba ni mapenzi ya uongo, kadhib wa zur wa iftira, uongo mtupu waliomsingizia eti wawapenda ahlul bait. Lau kama wangekuwa wanawapenda wangewatii na wangewafuata mwenendo wao vile walivyoshikamana mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitengi na yeyote katika wao tukamsema vibaya kama Shia Rafidha walivyomsema vibaya Abu Bakar, Umar na Uthman na wengineo katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema wanubghidhu man yubghiduhum, na tunamchukia yeyote anayewachukia, wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na pasi na khairi anawataja wao kwa kusema vibaya, sitamchukia kama anavyowachukia mabwana zetu hawa mashahidi wetu waliotetea Uislamu na Sunna mpaka tufikia sisi. Kisha sema fahubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, kuwapenda masahaba ni dini na imani na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, na kuwachukia ni ukafiri na kadhalika ni unafiki na ni uovu. Ukitaka kuwajua watu waovu, wanafiki, makafiri, waangalie watu wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, baada ya kuelezea kwa ufupi utukufu na ubora wa watu hawa na namna tunavyotakiwa kuwaenda watu hawa na kuwaenzi mabwana wakubwa hawa ambao walipigania dini ya Allah mpaka ikawa pambanuzi baina ya haki na batil kupitia mikono yao na ndimi zao na vile walivyopambania dini hii, tufahamu kwamba Allah ametuwajibisha kuwafuata wao, mwenendo wao, imani yao, itikadi yao, matendo yao na kila kitu walichonacho katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza radhi kwamba hatowaridhia watu wa aina yoyote isipokuwa watakaofuata mwenendo wa watu hawa tuliowataja. Yaqulu Allah Jalla wa Ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajiruna na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsanin, na wale waliowafuata wao kwa wema. Ametaja kwanza makundi mawili ambayo tushayataja huko nyuma na fadhila na kadri yao waliokuwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Kisha akasema walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale watakaowafuata wao kwa wema, wakafuata itikadi yao, ufahamu wao katika mafunzo ya Uislamu, kwa sababu wewe huwezi kuifahamu aya katika ayati za Allah, huwezi kufahamu tafsiri sahihi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa urudi kwa mashekhe hao wakongwe. Si watu wasema mimi jambo fulani nitatiza, ngoja nimuulize shekhe wangu. Huyo shekhe wako huyo awavyo na kilemba kiwavyo, awavyo na elimu iwavyo, hawezi kufikia yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima ufahamu wake urejee kwa hawa, na kiukhalifu huyo amekosea katika dini, hajapatia, kwa sababu wao ndio mashekhe wa kwanza waliotutangulia katika dini hii, na wao ndio wastahiki zaidi wa kufuatwa ufahamu wao, kwa sababu hum a'lamu nnas bilkitabi was sunna, wao ndio wanaojua zaidi Qur'an na Sunna kuliko yeyote. Na ushahidi umekuja mwingi. Allah amesema radhiyallahu anhum waradu anhu al-aya, lakini Allah akafanyia itab na kuwalaumu na kuwasema vibaya, bali kuwaahidi moto wal billah watu watakaokhalifu njia ya ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah jalla wa ala, waman yushaqiqi ar-rasul, yeyote atakayemwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia uongofu. Allah akaweka kipande maalum cha aya ambacho ni mahsus kwa ajili ya watu hao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yatosha akiruka kipengele hicho baada ya kuelezea mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ya wasiokuwa waumini, yani akafuata njia isiyokuwa njia ya masahaba, kwa sababu aya hii ikishuka waumini waliomwamini mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, kama walivyosema mufassirun, nuwallihi ma tawalla, tutampondoshea huko alikopondokea, tutamfanyia wepesi wa uzushi wake, uovu wake, ukafiri wake, unafiki wake na vinginevyo katika kuasi Uislamu na kuasi mafunzo sahihi waliopokea hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na mafikio mabaya ni jahannam, wal billah. Bali Allah jalla wa ala Akielezea uwajibu wa kuamini mfano walivyoamini wao, anasema katika suratul Baqara, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa taamini hao Mayahudi na Manasara. Na aya inazingatia watu wote wanaingia katika aya hii, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa taamini mfano wa mlivyoamini nyinyi masahaba, basi watakuwa wameongoka watu hawa, kuonesha kwamba uongofu wote uko katika imani kama kwa walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile walichokiitakidi na vile walivyofahamu mafunzo sahihi ya Uislamu, Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, sisi tuna uwajibu wa kuwafuata watu hawa na si uzushi wa baadhi ya watu kama wanavyodai kwamba hawa jamaa wamekuja na dini mpya, wanalingania juu ya dini mpya, kwamba eti tufuate salafia, tufuate salafu salih na kujinasibisha kwa salafu salih, watu wakajinasibisha kwao. Hilo ni jambo la kheri na linakubalika katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujinasibisha kwa watu hao ndiyo fadhila na utukufu, bali kujiweka mbali na watu hao ni udhalili na kadhalika ni uovu kufanya hivyo usipojinasibisha kwao, kwa maana usipofuata mwenendo wao hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukatafsiri Qur'ani kwa rai yako, ukatafsiri sunna kwa rai zako unavyoona kwamba unajua wale walikuwa hivi, hum rijalun wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi wanaume bana, elimu za ala tunazo kadha wa kadha. Wewe unaweza ukajua elimu za ala kuliko hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wenyewe Kiarabu chao ndo elimu za ala, vile walivyokuwa wakizungumza, kutokana na hao zimechomolewa hizo elimu za ala. Nahwu imetoka kwao, sarf, balagha na nyinginezo katika ulum za fan zimetoka kwao, kutokana na vile walivyokuwa wakizungumza na vile walivyofahamu mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iweje wewe udai ilmu kuliko wale? Haiwezekani. Na kadhalika kujinasibisha kwao ni jaiz, ukasema ana salafiyun, mimi ni salafi, kwa sababu ya hapo ni ya nisba, kama unavyosema ana shafiiyun, ana malikiyun, ana hanbaliyun, ana hanafiyun. Huambii kwa sababu umesema ana shafiiyun, unaambia ah, basi wewe ni hanafi mpya, hanafiyun jadid, sio kama unavyosema hizbiyun. Wewe ukisema mimi salafi, wanakuambia wewe salafi jadid, au hiyo ni salafia jadida. Huo ni uovu. Na ukimsikia mtu huyo, utapomsikia mtu yeyote anasema salafiyatun jadida, fa'lam annahu mubtadi', jua kwamba mtu huyo ni mzushi, hata kama anadai kwamba yeye ni katika alusunna, kwa sababu anafanyia ramz na kuwatukana alusunnati wal jamaa walioamua kushikamana mafunzo ya masahaba na kujinasibisha kwao. Ikiwa haifai kujinasibisha kwa hawa, basi kadhalika haitofaa kujinasibisha kwa Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik na wengineo katika maimamu wa ahlus sunnati wal jamaa. Kwa nini ifai hili alafu isifai lile, hali ya kuwa wale hawa akina Imamu Abu Hanifa na wengineo katika hao maima wamejinasibisha kwao, bali wao walifuata mwenendo wao, na wao ndio mashekhe wa kwanza katika dini hii ya Uislamu kabla ya yeyote katika sisi, kuanzia hao maimamu mpaka sisi tuliokuwepo leo, wao ndio mashekhe wa kwanza. Kwa hiyo kujinasibisha kwao ni fadhila na utukufu, na hiyo ni izza. Na ndio maana al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri akisema, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi, hakuna kasoro wala kutiwa aibu yeyote aliyedhihirisha madhhabi ya salaf na akajinasibisha kwa salaf, bali ni wajibu kumkubalia mtu huyo, kwa sababu salafia ndiyo haki na dini ya Uislamu imejengeka juu ya watu hao ambao waliyapokea mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatunukulia dini kama ilivyokuja, kisha wakaifikisha katika umma mpaka kutufikia leo. Wadhalika alfadlu min Allah wakafa billahi alima. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا، اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا، اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.